Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kuogopa. Dudubaya, umeokoka saizi. Niliona umeposti kwenye Instagram yako unazungumzia kwamba umeokoka. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukasema muda huu mimi Dudubaya natakiwa niokoke, nimrudie Mungu haswa?
Kauli yako haiko sahihi kwamba Dudubaya amemrudia Mungu. Mtu ambaye alikuwa mtu wa Mungu akakengeuka, akatoka kwenye reli. Yaani Mungu kila mtu kamuumbia njia yake ya riziki. Ndio maana maisha ni safari. Na Mungu anajua wewe atakuchukua lini. Wewe na wewe una njia yako. Sasa mtu inafikiaga hatua shetani anamteka. Hizi roho zote za kuua watu, kudhulumu watu, roho mbaya, chuki. Mungu hajawahi kuumba roho yoyote yenye tabia hizo. Tumeumbwa na roho safi. Hii dunia tuishi kwa upendo, wote ni watoto wa baba mmoja. Lakini kijana safi tu. Maisha umeishi miaka 10, 15 ufanikiwe, umekutana na marafiki zako mliosoma wote, unakuta na magari, wana mani. Vipi bwana, nyinyi mnapataje hela bwana? Tumesoma wote, mimi na degree na nyinyi na degree mbona? Ah, achana na mambo ya degree mwana, sisi tunapiga bomba bwana. Si majambazi twenzetu leo. Kweli na wewe unaingia. Kwa hiyo hiyo umekutana na shetani. Ushanaelewa? Unaua watu, unapola. Madawa ya kulevya na hivyo hivyo. Ushoga, watu walikuwa wasio mashoga. Wengine mpaka wanawake. Lakini wanagongwa kwa sababu wanataka magari mazuri. Wanataka wakae pazuri. Ushanaelewa? Hakuwa hivyo. Ushanaelewa? Kwa hiyo ni lazima kwamba mimi sijawahi kuachana na Mungu. Labda hao mashoga, wasagaji, majambazi, majizi, hao ndio wametoka kwenye reli ya Mwenyezi Mungu. Hao wakirudi ndio wameokoka. Mimi daima kwenye mziki wangu namtumainigi Mungu, namtegemeaga Mwenyezi Mungu. Nikipanda jukwani, nikiwa hata mkote, nikiwa hotelini na sali, kabla kwanza namwambia, kwa mfano hivi naenda Tanga. Namwambia Mwenyezi Mungu, kesho naenda Tanga, naomba watu wakajae. Hila zote, uchawi yote, moto toka mbinguni ukashuke eneo hilo, uunguze na kuwa majivu, watu wakajae, nipate riziki, kwa sababu sitaki kupata riziki kwa njia za kukukera na kukuuzi. Nataka nipate riziki kwa haki, kwa kipaji. Kweli Mungu anajalia show inajaa. Shanaelewa? Wengine ndio hivyo wanatupa madawa, anaweza akafika kama akafika Morogoro anaanza kuzunguka anamwaga madawa ili watu wajae. Shanaelewa? Wengine anachukua boda boda na mganga wake wanazunguka mji mzima wanamwaga madawa kwenye barabara aliyogewa na mganga, kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mimi sikuwahi kumwacha Mwenyezi Mungu. Daima niko na Mungu. Hii ya Jumamosi na Jumapili ni ile nimehitaji power zaidi. Kwa sababu huwezi hata wale wanaoenda kwa waganga. Haijawahi mtu akaenda kwa waganga anasema nataka kufungua disco langu au baa yangu au biduka langu, naomba dawa. Kweli mganga akaja wakagewa dawa, akaja kuchimbia wateja hivi. Inafika hatua wateja wanayumba. Wakiyumba anarudi kule kubusti. Na kwa Mungu ni vile vile. Unaenda unaomba. Sasa sio kama juzi nilivyoombewa na Mwamposa eti sasa ndio nimelikita, nimemaliza. Watakugonga hawa wachawi.
Wenyewe wanajiverify kila siku.
Hawakati tamaa, wachawi hawakati tamaa, mchawi hakati tamaa. Watu wanasemaga eti mchawi ukimtolea panga anaogopa. Hawakati tamaa wale watu. Yaani mbinu ukimshinda yeye anaenda daraja la juu kwa sababu amezidiana uwezo. Anaenda sasa bwana huyu kanizidi, anagewa. Akizidiwa tena anaenda juu, anaenda juu. Wanazidiana wale. Hawakati tamaa. Kwa hiyo ni lazima kila siku umombe Mwenyezi Mungu akuwekee malaika wake walinzi na wavita, kwa sababu wale ndio wanawasambaratisha wale usiku, iwe asubuhi, mchana na jioni.
Okay. Kwenye social networks saizi hususan Instagram kumekuwa kuna comments nyingi sana wanadai kwamba Wasafi Festival ya kwanza ambao ni moja ya watu ambao wa kwanza kabisa kuperform na uliperform karibu show zote ukazunguka mikoa yote. Lakini Wasafi Festival ya saizi haujaonekana sana. Yaani hujaonekana umeenda kuperform huku wala kule. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Dudubaya alitumiwa na Wasafi kwa mara ya kwanza kwa lengo la kupush ile Wasafi Festival kwa sababu crowd yako ilikuwa ni kubwa sana, ambapo yani ile comeback yako ilikuwa ni kubwa sana. Na kuna wengine wanasema kwamba Wasafi Festival kwa muda huu wameamua kuachana na wewe kabisa. Wewe unalizungumziaje hili?
Hii ni biashara. Unajua katika maisha kila mtu anaongea analolijua. Hii mimi nimeenda kwa Mwamposa, watu wanajua ni kiki.
Kwamba labda na video nataka kuitoa wakati hata video sina. Sina nyimbo ya kuitoa. Kuna hii Gonga Meza ndio inatambaa kwenye maklabu mitaani kote, na ndio maana slogan ya Gonga Meza inatamba sana. Na video ya Gonga Meza nimecancel kuitoa kwa sababu ina maudhui ya kishetani, inasisitiza ulevi mle ndani, inatakiwa mademu wakae sex kama wako klabu. Na muziki wangu sasa hivi nataka usiwe na ukakasi, uwe kama wimbo kama mwanangu huna nidhamu. Naweza nikaimba mambo ya kijamii, naweza, lakini dance watu wanacheza. Na ndio maana unakuta nyimbo hata za gospel zile zinapigwa club. Ukienda Kenya nyimbo za gospel zinapigwa club. Umeshaelewa? Naweza nikaimba nyimbo mambo ya kijamii, lakini nyimbo ina bang. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo naendelea na muziki wangu wa Bongo Flava na majukwaa ya Bongo Flava napanda kama kawaida. Nikitaka kuimba nyimbo ya Mungu naimba. Nishaimba Amri Kumi za Mungu, nishaimba Inuka na TID, zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nikija swala la Wasafi ni biashara. Mimi sina share WCB wala sijui kusaini mkataba WCB. Sina share Wasafi Media. Ile ni media. Mimi ni msanii. Wanapokuwa na show wakinihitaji, walivyoenda Wasafi Festival Mombasa, ile show walikuwa wamesha saini long time. Niende mimi nikafanye nini? Mimi Mombasa najulikana, nina uwezo wa kufanya show yangu peke yangu na nikaingiza hela. Nina uwezo wa kwenda Nairobi mimi nikapiga show nikaingiza hela. Kampala, Burundi, Rwanda, Western, yani sehemu ambayo sijulikani sana ni West Africa. Kameruni, Nigeria, Ghana huko. Lakini ukanda Afrika Mashariki na Kati, nenda ukaone muziki wangu. Ushaelewa? Sina ziki na show. Hilo la kwanza. Ni mimi tu kujipanga, nina budget yangu, nafanya media tour, alafu nafanya tour. Connection ninazo. Nina contact za watu wote ambao wako Afrika Mashariki na Kati ambao ni mapromoter wakubwa na nina chat nao kila siku. Lakini time ikifika mimi naanza tour. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo sina ziki na show, hilo la kwanza. Tofauti na watu wengine wanavyofikiria. Pili, wakati nimepotea kwenye muziki kuna watu, oh jamaa sisi hivi amefulia. Mimi na Mambas nitaingia kwenye Konki 3 Master page yangu sasa utaona pale CEO of Mambas Entertainment. Mimi wakati nimetoka Ulaya 2009 nikahamia Mwanza. Mwanza ni karibu na Afrika Mashariki, Uganda, Kenya. Ndio maana soko la Afrika Mashariki na Kati limejengwa na serikali wapi? Mwanza. Watu hawaelewi. Warundi ni jirani na Mwanza, Rwanda jirani na Mwanza, Kenya jirani na Mwanza, Uganda jirani na Mwanza. Watu hawaelewi, wamejikita tu Kinondoni kwa ajili ya kula madawa ya kulevya na kuponda ponda kwenye mitandao. Alafu ikifika mchana anashindia miogo na chips kavu. Sisi tuko Mwanza tunakula kuku wa kienyeji, sato, sangara na vitu kama hivyo. Ndio maana tuna afya. Ushaelewa? Sasa nilivyohamia kule watu wanasema kumbe ile kampuni yangu ya Mama Entertainment nilifungua mwaka 2010 kipindi cha kombe la dunia South Africa. Ndio nikaianzisha, nikawa nafanya matamasha yangu, napiga hela kanda ziwa. Na wachukua wasanii kama naweza nikaelewana na Temba na Chege shingapi bwana mnataka Musoma tukapiga show, na walipa kama promoter. Tunaenda kufanya show. Watu huku hawaelewi. Na kipindi hicho mimi nilikuwa siko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata nilikuwa wakati nafanya hivyo mimi natumia simu ya torch, kwa hiyo nilikuwa siposti matukio kama ninavyoposti sasa hivi. Kwa hiyo wakawa wanajua tu jamaa kavulie huyo anauza dagaa Mwanza. Ushaelewa? Kumbe mimi najenga. Ushaelewa? Imetoka hapo sasa hivi watu hawalali. Ninavyopendwa na watu na kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Unaona? Kwa kuna watu wanatamani hata simu yangu ili iungue. Kwa sababu mpaka kuna comment mtu anasemaje? Aisee, mimi najuta sana kuja, sijui ni nani aliyemfundisha huyu jamaa kutumia smartphone. Kwa sababu mtu anaona mimi ninavyoshine kama kero kwake. Kwa hiyo alitaka nibaki gizani. Yaani anataka nisionekane kwenye mitandao ya kijamii kama Kaiara au kama Chidi Benz au kama wasanii wengine, ushaelewa vizuri? Au kama Oteni. Kwa hiyo kumbe unapokuwa hivi uko kimya, mtu anashangilia. Ukija tena hivi ananuna. Umeelewa binadamu alivyo? Kwa hiyo mimi na kampuni yangu Mambas Entertainment, na nikifungua biashara yoyote waga ni Mambas, labda nifungue stationery Mambas Stationery, nikifungua shule ni Mambas School. Hiyo ndo kampuni yangu Mambas. Kwa hiyo likija, ulikuwa unauliza nini?
Uliza swala la Wasafi Festival.
Swala la Wasafi sina shida nao, wale kama wadogo zangu, kama familia. Ushanielewa? Na tuko karibu kivile, labda kila saa niko na Diamond na Rayvanny. Inapita hata mwezi hamjaongea, kila mtu na maisha. Mimi naenda Tanga na show zangu. Mimi naenda, nilikuwa Morogoro na show zangu. Tabora si wapi, Dodoma nimerudi na show zangu. Rayvanny si yuko Ghana sasa hivi, si alikuwa Burundi. Diamond alikuwa London sasa hivi anaenda New York tarehe 31 Ijumaa kesho. Ushanielewa? Kila mtu ana mbishe zake.
Channel vizuri. Queen Darleen mimi waga hatuwasiliani, hatuna namba, sio ukija Mbosso sina namba yake, Lava Lava ina namba yake, lakini tunaweza chuki kidogo. Mambo vile poa hivyo. Hatuko kihivyo. Tofauti na watu. Watu wanajua Konki Master analishwa hapa mjini na Wasafi. Konki Master anawekwa hapa mjini na Wasafi. Mimi Wasafi hawajui hata nakaa wapi. Hakuna Msafi yoyote alishawahi kufika nyumbani kwangu Mbezi Beach. Hakuna. Shanaelewa. Toka Wasafi Festival imeisha. Baada ya kulipwa hela yangu, sijawahi msanii yoyote wa Wasafi hata mkaulize. Oya Lava Lava, nisaidie 50,000. Queen Darleen naomba 30,000 hapo. Rayvanny nisaidie 200,000. Haijawahi kutokea. Diamond nakutana naye papa papa kwenye matukio fresh. Sija hata kumwambia mwanangu hebu nicheki na 100,000 hapo. Haijawahi kutokea. I'm living my life na jasho langu na hela yangu. Lakini mtaani wana claim Dudu Baya anatuma na Wasafi. Hivi Wasafi pale kuna mtu gani wa kunituma mimi? Haya ninayoyaongea mimi kwenye industry, watu Wasafi hata hawajui kama 50 Cent alilipwa milioni 500 hapa. Labda wakisikia hapa Mwendokasi ndio watajua. Sasa atanitumaje mimi niongee hayo? Mambo ya Sugu kubaniwa miaka 10. Nilikuja kuongea siku moja Times FM. Ndio watu wakawa wanajiuliza huyo Liliomo mwenyewe wa Times FM na ukubwa wake na utangazaji hajui. Akasema kweli. Nikamwambia mpigieni Sugu. Kwa hiyo hawa watoto hawavijui vitu vingi ninavyoviongea. Mimi siwezi kutumwa na Mbosso, mimi siwezi kutumwa na Konde Boy. Hata Diamond kuna vitu kibao havijui. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya kiwanda cha mziki, kuokoa mziki ni general. Sijadhulumiwa peke yangu, wengi wanadhulumiwa. Leo kuna wasanii wangapi? Aslay kadanganywa kutoka ya Mondo Beni, sasa hivi anazurura mtaani. Ametupwa chini. Sasa kipaji kama cha Dogo Aslay, umri mdogo kama ule, anapotea leo kwenye mziki. Unaona ni jambo la kawaida hilo? Bi Kidude kaimba binti mdogo paka kafia mzee na mapengo. Mziki na uigizaji hauna umri. Hata leo nitoboe macho nikate miguu, naweza nikawekea kiti ili mradi sauti inatoka nikaimba. Khadija Kopa yule pale mpaka leo anawakimbiza wasanii wangapi wataalabu wamekuja wadogo wadogo. Mbona Khadija Kopa yupo? Baraka the Prince hatumuoni, umri mdogo kama ule, kwa sababu ya music politics, kwamba huyo akataka maslahi tumzime. Watoto wadogo wanapotea kwenye mziki. Leo nikae kimya? Unakubaliana hiyo hali?
Si sawa.
Kwa hiyo swala la Wasafi ni kwamba wanaponitaka mimi wananipigia simu, bwana tuna Wasafi Festival. Hata ile ya Mwanza wamenipigia simu, bwana tuna Wasafi Festival Mwanza, una nafasi? Nikamwambia na nafasi, wakaweka jina langu. Wasafi Festival ingekuwepo Jumamosi hapa, ningeambia sina nafasi kwa sababu mimi naenda Tanga. Ushanielewa? Kwa hiyo Wasafi Festival ya mwaka jana ndio nilikuwa nimerudi, alafu sikuwa na show nyingi, haikuwa tight.
Ratiba haikuwa tight kabisa.
Kwa hiyo ndo mimi nikasaini mikataba ya show zote. Hata ya Zanzibar mimi sikuwepo kwenye list. Lakini baadaye wakina Diamond wakasema na ya Zanzibar uwepo. Sio channel vizuri. Lakini baada ya Wasafi Festival toki imeisha, niko tight na show zangu binafsi. Kwa siwezi kuacha show ya promoter aliyenilipa hela eti kwa sababu niende Wasafi Festival. Alafu pia hata Wasafi Festival kuna makubaliano, wanaweza kanipa ofa ya hela nikaikataa.
Sema ndogo hiyo.
Ni ndogo hiyo, lipeni hivi. Kwa mfano watu waliongea sana ile show ya Harmonize ya Songea ya Konde Boy, kama unakumbuka sana tamasha lake Harmonize alifanya Songea, baadaye jingine wapi Mtwara, kama unakumbuka. Alinipigia simu Harmonize, bwana bro uko wapi? Nikamwambia niko sehemu Mexicana. Kaja, bwana blaza, bwana na show yangu Harmonize hivi na hivi na hivi, bwana hivi, bwana nisaidie hivi. Nikamwambia sisi hatusaidiani hapa. Wewe ni kazi. Wewe ukitaka show yangu mimi utaniambia milioni 10. Kaambia nilipe milioni 5. Akashindwa na uongozi wake. Wakaenda. Baada ya kwenda, bwana we kwenye mtandao umeachwa, nikiposti tu mambo yangu, umepigwa chini na Wasafi wamekuacha Songea sijui, yani mtu hajui chochote. Na ndio maana mimi sibishanagi na Watanzania, kwa sababu kuna Watanzania wanashinda kwenye mitandao kama hivi toka asubuhi. Sasa hivi si mchana, anakusubiri wewe upite, mwanangu niachie hata buku nichukue la bando wapi, achukue viepe. Mwingine amekaa kwenye mtandao hela sigara hana, ukipita konke tuachie hata hela ya fegi, lakini mfuatilie kwenye mtandao anavyotukana watu. Unakuta mtu inafika usiku hana hela kula.
Lakini kakaa kwenye mtandao kutukana watu. Kishaelewa? Kwa hiyo hao wana akili fupi kama kucha. Kwa hiyo siwezi kubishana na watu wenye akili fupi kama kucha. Imetoka pale ikaje hiyo Wasafi Festival, sikuwepo Tabora na Muleba. Wakaanza kusema amepigwa chini. Mbona Harmonize hakuwepo Muleba na Tabora, alikuwepo Rayvanny kule. Alipigwa chini. Imetoka pale ya Mwanza Rayvanny hakuwepo, alikuwepo Harmonize. Rayvanny alipigwa chini. Tunagawana. Sio, umeshanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri. Umezungumzia pia kuhusiana na mdogo wako Harmonize. Kwa hiyo inaonyesha kuwa mna ukaribu fulani, mnafahamiana vizuri, Harmonize, Wasafi, yani vijana wengi unawaona wanavyokuwa kwenye muziki, wanaenda hapa na hapa. Baraka da Prince pia umemzungumzia, kuna Aslay. Sasa kuna hili swala ambalo saizi limekuwa kubwa kabisa kwenye mitandao, nadhani wewe mwenyewe umekutana nalo kuhusiana na Harmonize kuondoka Wasafi, ametuma barua ya kuondoka Wasafi. Wewe kama brother ambaye una uzoefu na muziki huu, unafahamu vitu vingi kuhusiana na muziki, record labels, unaweza ukazungumziaje hili swala la Harmonize kuondoka Wasafi? Unadhani huko anakoenda anaweza kafanikiwa au unadhani ndo career yake ya muziki inaenda kufa?
Hili swali nimeulizwa na media nyingi sana, lakini nalikwepa na nakataa kulizungumzia kwa sababu mimi siko WCB. Alafu toka Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz na uongozi wote wa WCB wanakutana, hawakuwa washikaji zangu. Kwa hiyo sijui chochote katika mkataba wao na maongezi yao. Alafu mtu kama Konde Boy tunakutana tu kwenye show kama hivyo, Wasafi Festival, blow, mambo vipi, poa poa, mdogo wangu fresh. Tukishamaliza show kila mtu anarudi majumbani kwake. Hatuwasiliani, sinaga namba yake. Kwa hiyo sijui maisha yake. Sijanielewa, sijui tabia yake. Labda tabia ninayojua ya Harmonize ni jukwani anavyoimba mziki wake. Maisha yake mengine hatujawahi kuboru pamoja, tuko huku tuko huku. Ushanielewa? Karibu watu wote wa WCB, huyo akina Salamu, akina Babu Tale, akina Said Fella, hatujawahi kuboru hivi, yani tuko pamoja hivi. Yani mimi nishamalizaga show, mimi niko kivyangu. Ushanielewa? Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza kuna vitu viwili. Konde Boy ni mdogo wetu. Kama ameamua kutoka kwamba kakua kama mtoto kwa wazazi kujitegemea, atoke tu kwa nidhamu. Asisikilize maneno ya watu ambao sasa hivi wanamshawishi na kumshika masikio kwa sababu ananukia. Wakati anafanya umachinga Kariakoo, hana pa kulala, hana hela ya kula, mchafu kunuka, hawakuwa naye karibu. Ni mbaya sana mtu akikutoa sehemu ulikuwa unanuka, akakutakasa ukawa unanukia, alafu ukaja kuachana naye kwa kiburi, mbele mabaya yatakukuta. Hilo la kwanza. La pili, kuna wasanii wanavutwa masikio na watu hawa majangili ambao wako kwa ajili ya kusambaratisha makundi. Makundi mengi sana miaka ya nyuma yalishasambaratishwa na watu kama hao, kwa sababu wasanii wakiungana nguvu inakuwa kubwa, ni powerful, nguvu kubwa sana. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna watu wanatamani hawa watu wasambaratike. Ushanielewa? Hao watu wapo na tunawajua. Kwa hiyo kama yeye kashikwa masikio na wale watu, Dogo Aslay alishikwa masikio na hao watu, wakamwambia wewe ya Moto Bendi, wewe ndio kila kitu, ndio kichwa. Sasa toka ya Moto Bendi, achana na Said Fella, njoo huku tunakuinua uwe juu kuliko Diamond, alafu tunakupambanisha na yeye. Dogo akaingia mkenge. Mimi naamini wa jamaa wanatumia uchawi, sio akili ya kawaida. Dogo akakubali, ndo akawa anapigishwa zile show marafiki wa Nandi kama unakumbuka. Matokeo yake ule dogo yuko mtaani babu, yuko mtaani, kipaji kama kile wamemtumia, wamepiga chini. Amekuja Rich Mavoko, alivyojiunga WCB wakaanza kumshawishi watu, wewe mkubwa, wewe level kubwa, wewe ni Messi wa Bongo Flava, sijui nini na nini. Sasa huyo Messi sasa hivi anacheza mchangani. Sasa hao waliokudanganya, mbona wanakuacha mtaani unacheza mchangani? Messi anacheza mchangani.
Mmoja apata shida tena.
Ushanaelewa? Kwa hiyo wasanii, kabla ya jambo tafakari, fikiria, usiburuzwe. Sisemi kwamba Harmonize kashawishiwa anaburuzwa, siko sure, lakini nimeyasemea kama mfano. Hata akisikia mwendo kasi kwamba kama ametoka kwamba anajiamini anaweza kasurvive, kwamba kakua safi, namtakia kila laheri. Lakini kama katoka kwa kushawishiwa na watu kwamba eti utakuja kushindanishwa na Diamond, Unaelewa? Ukaanza kupambana na yule aliyekufikisha hapo ukawa unanukia. Ni mbaya sana. Hata mbele ya Mungu ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi ninachokiomba hapa, Mungu akae katikati yao. Na Diamond namwambia kwamba asisikilize naye maneno ya watu wengine wa pembeni, udogo umemsaidia sijui na nini. Akae ajue huyu ni mwanangu, wakae kwa upendo, game lisonge, hata collab afanye, wakae fresh. Bwana Koffi Olomide na Fally Ipupa wanazungumza. Japo Fally Ipupa alivyotoka kwa Koffi, Koffi alimind kidogo. Lakini mwisho wa siku Koffi ali appreciate. Fally Ipupa kaendelea na Koffi, kwa hiyo anamuita ni mwanangu, na Fally Ipupa yuko proud huyu ni mwanangu. Lakini ni kwa sababu Fally Ipupa alionyesha heshima kwa Koffi. Lakini Koffi alimind kwa sababu alikuwa anamtegemea mwanzoni, lakini baadaye akaelewa dogo bado ana heshima. Kwa hiyo wako pamoja.
Yeah. Siku ya jana kulikuwa kuna kikao cha wadau wa muziki pamoja na waziri ambaye anahusika na masuala ya sanaa, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Na mada kubwa ambayo ilikuwa ikiongelewa ni namna ya kuinua muziki wenu, yani ndio kitu alichokuwa anazungumzia. Sasa ningependa kabla ya kumaliza utoe unaishauri nini serikali ili iweze kusaidia muziki wenu au sanaa ya Bongo iweze kufika mbali?
Kwa hilo kwa kweli naomba unisamehe. Mimi ni msema ukweli na sizungumzagi bila details. Kwanza kile kikao nasikitika hata sikutaarifiwa. Hivi kilitangazwa kwenye vyombo vya habari? Eti
Sidhani kutangaza
sijasikia hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kikao na Harrison Mwakyembe. Sijasikia kitu chochote. Nimekuja tu kuona clip kwenye Instagram, Diliomi kaposti yuko pale. Nikafuatilia, nikaambiwa Harrison Mwakyembe anaongea na wadau wa sanaa na wasanii wenyewe. Sijapigiwa simu. Kwa hiyo siwezi kulizungumza hilo kwa sababu sijajua hata alichokiongea. Sijajua hata serikali imezungumza nini. Kwa hiyo hilo liko nje ya uwezo wangu. Ila tu ninachoweza kuzungumza, serikali hasa Wizara ya Habari, hata BASATA, muwafikishie ujumbe Mwendokasi. Kuna watu serikalini hasa wizara hii wanawatumia watu kutaarifu wasanii kwenye makongamano kama haya ya kutatua matatizo ya sanaa ili sanaa iwe bora. Lakini watu wanachukiza binafsi kwa baadhi ya wasanii. Wewe kongamano kama hilo uweze ukamkosa Afande Sele, ana busara zake. Huwezi ukamkosa Sugu, ukamkosa Professor J pale Lady Jaydee, Stella Thomas. Kuna watu wa Skinde wazee wale hawaitwi. Unakutwa pale anapigiwa simu Baraka the Prince, anapigiwa simu Nandi, anapigiwa simu Dogo Janja. Wanaongea nini wale? Wale wakifika pale wanamtazama tu waziri anazungumza mpaka anamaliza. Hawana hoja ya msingi ya kuzungumza. Kuna kipindi cha Rais Kikwete, baada alikuwa anapenda sana wasanii wa Bongo Flava, alikuwa anawaita Ikulu. Anasema anampa mtu kazi, tuitieni wasanii, nataka niwe nao Ikulu nizungumze nao. Sijawahi kuona jina langu limeitwa pale, wakati mimi nilimfanyaga hata kampeni 2005, sababu wanajua huyu akikutana na rais atamwambia
Mwambie ukweli.
ukweli. Afande Sele ishakutana Kikwete Leaders Club, anataka kuzungumza naye, yule mtu akamzuia akamtupa nje kule ili asimwambie rais ukweli. Kwa hiyo wanaitwa wajinga ambao wanafika pale wanakaa kama wanatazama mpira, wameshabeti nani timu gani itashinda. Hawana hoja. Tufikie hatua unakuta hata Kilimanjaro Music Awards kipindi kile, eti wakianza ile semina za mwanzo mwanzo kabla ya tuzo, wanaitwa hao vijana wa sasa hivi wanafika pale ni kula na kusikiliza. Watazungumza nini kuboresha wakati ni waoga? Watazungumza nini kama kwa mfano kama tuzo? Mimi kuna kitu waga kinanikera. Tuzo eti inatolewa namba ya kupiga message. Bendi hizi zikiwa zinapiga kama leo labda Alhamisi, Alichoki anasimama, jamani mashabiki wetu namba yetu ya Kili Music Awards kutupigia kula ni sasa, shika simu yako. Mashabiki wanashika. Haya, nenda sehemu ya message inaandika. Andika alafu namba hii, mashabiki wote wanapiga kula kwa Alichoki au Twanga Pepeta. Mtu anacheka. Wakipiga kesho Ijumaa si Tabata hivyo. Wakipiga Tegeta Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo mwezi mzima wa kula wanajipigia kula. Sasa wewe ni mshindi. Umejichagua. Ndio kula sasa. Sasa hayo watu wa Music Awards wanayapata wapi kama mimi hujanialika?
Sio maisha nzuri. Kwa hiyo mimi nashangaa kitu kama hicho. Ushanaelewa, ma legendary hawaitwi wenye busara zao. Wanaitwa watoto ambao wanafika tu wanakaa. Anatubiri tu ahojiwe na mwendo kasi, aonekane akaposti, kimekwisha. Kwa hiyo sanaa itaendelea kudumaa. Ya, kwa hiyo inabidi viongozi wa serikali wawe BASATA na contact. Hata wizara, waziri anataka kukutana na wasanii, BASATA wahusike kupigia wasanii.
Angalia wasanii wenye kipaumbele kwanza.
Waangalie. Stella Thomas ni mama mwenye familia, anaweza akatoa jambo lenye busara pale, Lady Jaydee akatoa jambo lenye busara. Wewe unaita kwenye kongamano kama Nuhu Mziwanda atatoa wazo gani? Si wabezi, hawajakomaa. Kwa sababu kwanza hata akisimama kukemea machafu kwenye muziki bado anaogopa nyimbo zake zitafanya nini? Zitazuiliwa. Kwa hiyo anabaki ni mtumwa, hawezi kuzungumza. Na ninajua bado wasanii ni waoga. Na ndio maana kuna wasanii wengi tu wameambiwa msikae na Konki Master, msimbe na Konki Master. Nikiingia hata sehemu hivi sasa hivi, toka kipindi cha Konki Master, nikiingia sehemu hivi nakuta wasanii, mambo vipi, tuna ball ni tunakaa. Unaona wanatoka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu zikipigwa picha pale, zikipostiwa nyimbo zao kule hazipigi kwa mkerokoki. Siku ya birthday yangu wasanii wote wengi hawajanipost.
Walikuwa wanaogopa.
WCB ndo walinipost. Lakini wengine wote waliogopa tukipost huyu jamaa tutaweka kwenye mkumbo. We live your life man, go kabisa. Revolution must be done man.
Shukrani sana bro.
Pamoja.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.